Wafanyabiashara wa nyama kwenye mabucha katika shirika la masoko la Kariakoo jijini Dar es Salaam wameulalamikia uongozi wa shirika hilo kwa kutaka kuwaondoa kinyemela kwa madai ya kuboresha eneo wanalouzia nyama. Tupate taarifa zaidi.
Baadhi ya wafanyabiashara hao wamedai wamepata taarifa kutoka katika uongozi wa shirika na kutaka kubomoa eneo hilo wanalofanyia shughuli zao za kuuza nyama, hali ambayo imewatia hofu kwa kiasi kikubwa. Aidha, wafanyabiashara hao wamedai kuwepo kwa njama zinazoendelea nyuma ya pazia, huku wao wakiwa hawajui, ambapo wamedai kuomba invoice ya kulipia pango na hawajapewa mpaka sasa.
Kuna mengi yanasemwa, lakini sasa inakuwa haipendezi sisi tukamwaga haya maneno watu wote wasikie, lakini kuna mambo ambayo tunaweza kusema yanatengenezwa.
Mwaka huu wamekuja na sera ambayo ni ya kutumia njama kama za kutuondosha. Kwa sababu gani nasema hivyo? Wao wamekuja na maelezo kwamba wanataka waboreshe eneo kwa ajili ya kuongeza mapato. Sasa kinachotustaajabisha sisi wafanyabiashara, itawezekana vipi kuongeza mapato ikiwa sisi tuliokuwepo tunalipa kulingana na vipimo vya square meter?
Kwa mfano, tungekuwa tunazunguka tu hata kidogo na mabomba ya maji yaliyokatika, hata kukarabati kwenyewe hawataki kuja kuwekea. Wakati ile kipindi cha nyuma bomba likikatika tunawaita na kuja kukarabati.
Channel 10 haikuishia hapo, iliamua kutafuta uongozi wa shirika la masoko Kariakoo na kuzungumza na meneja wa mipango na biashara Bwana Mirilo Mgeni, ambaye amekiri kuwepo kwa mpango wa uboreshwaji wa eneo hilo, huku akidai kuwa mabucha yataendelea kuwepo kama kawaida.
Kuona ni namna gani tuna utilize ile eneo, ikiwa ni kuboresha ile eneo, kwa maana mabucha yataendelea kuwepo, lakini kudesign na structure ambayo itaruhusu na biashara nyingine zifanyike. Kusema kwamba hawa watu hawajashirikishwa, napingana na hilo jambo, kwa sababu baada ya shirika kufikiria kufanya kitu kama hicho, tuliwaandikia barua kwa maana mmoja mmoja, na baadaye tulikuja tukakaa mezani tukazungumza nao, lakini still bado wakasema kwamba.
Nikiripoti kutoka hapa eneo la Mabucha Kariakoo jijini Dar es Salaam, naitwa Victoria Robert wa Channel 10.